Ninakusalimu kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Ninakualika katika mfululizo wa masomo ya Kesha la Asubuhi, na leo ikiwa ni Juni 9 mwaka 2023. Somo la leo linasema zawadi kuu. Hili ni somo ambalo limejengeka katika kitabu cha Warumi sura ya 8 na ile aya ya 32. Neno la Mungu linasema, yeye asiyemwachilia mwana wake mwenyewe, bali alimtoa kwa ajili yetu sisi sote, atakosaje kutukirimia na mambo yote pamoja naye? Bwana anawatazama kwa huruma wale wanaoruhusu walemewe na masumbufu ya nyumbani na mifadhaiko ya kibiashara. Wanaelemewa kwa kuhudumia sana na wanapuuza jambo moja muhimu: tafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yote. Mwokozi anasema, na haya yote mtazidishiwa. Yaani, angalia mbali na ulimwengu huu utazame vya milele. Weka juhudi zako za dhati kabisa kupata vitu vile ambavyo Mungu anavipa thamani na ambavyo Kristo alitoa maisha yake ya thamani ili uweze kuvipata. Dhabihu yake imefungulia wazi milango ya biashara ya mbinguni. Weka hazina yako kando ya kiti cha enzi cha Mungu kwa kufanya na mtaji wake uliokabidhiwa kazi ambayo anatamani ifanyike katika kuziongoa roho zipate ujuzi wa ukweli. Hii itakupa utajiri wa milele. Tunapoifikiria zawadi kuu ya mbingu kwa ajili ya ukombozi wa ulimwengu wenye dhambi, na kisha kufikiria kafara ambazo tunaweza kutoa, tunasita kulinganisha. Mahitaji ambayo yangeweza kufanywa juu ya ulimwengu wote yasingeweza kulinganishwa na zawadi hiyo moja. Upendo usiopimika ulioonyeshwa wakati yule aliyekuwa sawa na Baba alipokuja kulipa gharama kwa ajili ya roho za wanadamu na kuwaletea uzima wa milele. Je, wale wanaolikiri jina la Kristo wasione mvuto ndani ya mkombozi wa ulimwengu, wasijali kumiliki ukweli na haki na kugeuka kutoka katika hazina ya mbinguni kuiendea ile ya dunia? Mpendwa mfuatiliaji wa masomo haya ya Kesha la Asubuhi, na hii ndiyo hukumu ya kuwa nuru imekuja ulimwenguni na watu wakapenda giza kuliko nuru, kwa maana matendo yao yalikuwa maovu. Maana kila mtu atendaye mabaya huichukia nuru, wala haji kwenye nuru, matendo yake yasije yakakemewa. Bali yeye aitendaye kweli huja kwenye nuru, ili matendo yake yaonekane wazi ya kuwa yametendwa katika Mungu. Katika tafakari zaidi, mwandishi anauliza, je, mambo ya sasa ninayoyathamini yangebadilikaje kama mambo ambayo Yesu anathamini yangekuwa kipaumbele changu cha juu? Mpendwa ambaye umekuwa ukifuatilia masomo haya ya Kesha la Asubuhi kila siku, somo la leo linatukumbusha ni jinsi gani ilivyo muhimu sisi kama wanadamu ambao tulikuwa tumeanguka katika dhambi, tulivyokombolewa na ambavyo tunapaswa kuyatenda yaliyo mapenzi ya Mungu. Somo la leo likalete badiliko fulani katika maisha yangu na maisha yako. Na neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, pendo la Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu uwe nawe sasa na hata milele. Amina.